Ukitaka wali Chauma, tarehe 27 mwezi wa 10 itabidi tukutafute ili wimbo uingie kwa kila Mtanzania tarehe 28 wafanye mambo yao. Nguvu ya ukombozi, aibu yetu, aibu yetu, aibu yao. Ndugu wana Ubungo, wana Manzese, tumlete tusimlete? Tumlete tusimlete? Basi kwa nafasi yangu mie ni ndogo, mimi naibu katibu mkuu wa chama, na lete kwenu kwanza makamu mwenyekiti wa chama bara aweze sasa kuwaleteeni chuma, aweze kuwaleteeni mgombea pekee mwenye lulu, mwenye nyota ya kipekee Tanzania, na bila shaka tarehe 28 anayechagulika ni Hashim Rungwe, hakuna mwingine. Au vipi jamani? Karibu sana Mheshimiwa makamu mwenyekiti, uweze sasa kumleta, kwa Watanzania. Karibu sana Mheshimiwa makamu mwenyekiti.
Watapata chakula, masomo yaendelee, atafanya wima wima kuipeperusha bendera, Chauma itasimama.
Chauma! Chauma! Nguvu ya ukombozi. Shuleni nimlete nisimlete? Wangapi wanasema nimlete? Wangapi wanasema nimlete? Mwai kula ubwabwa. Mheshimiwa Mkombozi ambaye ni mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbele yako ni Watanzania ambao wako tayari kukusikiliza, hususan wakazi wa Manzese. Wana hamu ya kupata kutoka katika kinywa chako. Kwa nini sasa? Kwa nini sasa? Kwa nini sasa umeamua kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Wako tayari kukusikiliza. Ubwabwa shuleni, ubwabwa mahospitali, na uwezo wa wananchi kuweza kutetea maendeleo yao. Mifuko imekauka, Mheshimiwa mgombea urais. Wananchi wa Tanzania umekuwa mgumu, njoo uongee nao. Nini kitasababisha mifuko yao sasa ianze kupumua? Wamekuwa wakiambiwa kila siku wafanye kazi bila kujua wana njaa au hawana njaa. Njoo uzungumze nao.
Tanzania tuchague kiongozi bora. Hivi nani asijua Rungwe uongozi
Jua kwamba nitasimama na wananchi wamekuja kunisikiliza. Kutaza wanasema wewe mzee usipande pale. Kweli jamani, mkuni wananchi wanataka mimi nisimame, si ndio? Kwa nini wanataka mimi nisimame? Watoto wao hawa wana njaa sana. Watoto chote ndio kwenda shule anachoelewa. Si kweli? Ni kweli. Darasa la saba anamalizwa kule shule wanajaa 500 kama idadi ya sisi tulioko hapa wanajaa darasa moja. Kweli ndivyo sawa hivyo? Kwa hiyo Chaumma imekuja.
Fanya wima wima kuipeperusha bendera, Chaumma itasimama kama turudi nyuma. Hey! Na Mheshimiwa Rungwe
Mbona wanafanya vituko? Hata wakifanya mimi nitaongea, si ndio? Hata wakifanya vituko mimi nitaongea. Sasa kwanza na kazi moja, na kazi ya kuwajulisha wabunge wetu na madiwani wetu waliosimama ambao mnataka mwapigie kura. Madiwani wote ninawapata, ninawataka waje hapa ili mmoja mmoja aje ni mnadi wa wananchi hawa. Karibu.
Wapinzani wako wanatapatapa, basi kura tumpigie, wananchi tumchague, urais apate, kero zetu tutatue, chama cha ukombozi wa umma, kama turudi nyuma, tukianguka tunasimama, lazima tusonge mbele, ataweka hospitali kila kata, chakula mtapata bila shaka atafanya.
Naona naona nyume wachagueni. Hawa vijana hawa sio wale watafu kingine tunachokijua wenzetu. Rushwa kweli siku kingine tuna ni watu wa rushwa, si kweli? Hawa ni watu safi, vijana safi kabisa, wako safi na wafanya kazi yenu vizuri. Chagueni. Sawa. Wale kuna mama anaitwa nani? Mama Jamila Juma Mpangala, Jamila Ismail Makai, huyo hapo wa kwanza. Chagueni Jamila jamani, chagueni Chaumma, watoto wenu watapata ubwabwa shuleni lazima na lazima. Ule mtu asubuhi, mtu anapolala kule Muhimbili, mimi nimelazwa Jakaya Kikwete. Sawa jamani, si mnajua kuna taasisi inaitwa Jakaya Kikwete Hospital. Nimeondoka kule kwa sababu ya njaa, hamna chakula, hamna chakula hospitali. Sawa jamani, ni kweli si kweli? Kina dada zetu, kina mama zetu wanabeba vikombe vikombe kuleta kule, vya nini? Na wewe ni mlipa kodi mzuri. Na kwanza sio habari ya kulipa kodi, hawa wamemkuta mkoloni anatupa chakula, amemkuta mkoloni anatugawia chakula. Shuleni kote tunapata chakula, darasa la kwanza. Na darasa la kwanza tunapewa madaftari, madaftari mazuri kabisa, tunapewa na textbook, vitabu vya kiada, vyote sisi tulikuwa tunapewa. Ninyi mmesahawishwa kabisa, hamjui kama vinatoka. Wamekuja viondoa ni hawa na kalamu bure, sawa, kila kitu bure. Wewe unakuja tu na uniform zako basi. Hiyo ilikuwa ni kazi ya mzazi. Sasa hiyo kazi ni nani anaifanya mpaka leo? Si mzazi anatoa uniform? Mzazi atoe uniform. Wewe unajuaje kama elimu ni bure? Una uhakika? Uhakika wa elimu bure unao wewe? Hamna. Ni feki ile, tunadanganyana. Ni feki na michango chungu mbovu. Michango chungu mbovu, michango. Hatutaki michango. Mimi nikiingia pale na wahakikishieni kitu cha kwanza, watoto shule wapate chakula. Siku 20 za kwanza ni mapango ya watoto wa shule, na halafu wale wanaokaa shule, wale watu wazima wanaolala hospitali na watoto nchi nzima watapata chakula hospitali. Mambo ya kubeba vishawani kuwapelekea watu vya nini? Kwa nini? Kama umeshindwa kazi ondoka, si ndio? Mtu aliyeshindwa kazi anatakiwa aondoke. Niingizeni Ikulu, nitawafanyia bila wasiwasi, bila wasiwasi wowote. Askari hao unaona hawa walipo mishahara kule wanadanganywa.
Gani asiyelipwa mshahara? Si haki ya mtu hiyo? Ni haki ya mtu. Watumishi wote wa serikali hakuna aliyeongezwa mshahara miaka 5. Inawezekana kweli? Hivi wale wanaopita kule barabarani na nini na nini, wote wale si wameshiba? Na mimi ninawaambia siku za kwanza magari yote yale nitayauza. Ninasema hivyo, gari la DC, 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 DC atapanda gari, DC atapanda Land Rover Defender basi. DC atapanda Defender, si ndio? Au mnasemaje? Tumpegelee milioni 300 400, anapata gari ya Defender tu. Ngoja nirudi hapa kwa madiwani. Diwani huyu unatoka wapi? Jimbo la
Makurumla.
Makurumla, yani karibu yenu hapa. Makurumla yule pale, Kata ya Makurumla, mpeni kura zote, mumpe kura zote zote.
Kata ya Makurumla.
Diwani anayefuata pale ni kata ya Makumbusho. Huyu wa pili, wewe huyu ni Kijitonyama, diwani wa Kijitonyama huyo. Sogea hivi, diwani wa Kijitonyama huyo hapo.
Naitwa Hasani.
Anafaa fai. Hasani nani?
Hasani Malimao.
Hasani Malimao. Mnamuona huyo jamani? Mpeni kura zenu, mshawishi, mwambie na mwenzio asiyekuja hapa ampe kura huyu. Ni jirani ni haya, tunakwenda weje wa wapi? Sogea hapa.
Naitwa Charles Eneli.
Ehe, wa wapi jirani?
Kigamboni.
Mbunge wa Kigamboni, diwani wa Kigamboni. Kigamboni, Kigamboni. Mpeni kura zote Kigamboni. Haya bwana.